Matatu wakingojea kazi. Na mtu akifanya kazi masaa 3 anayesafutwa na tajiri wake baada ya kuandikwa kazi kwa masaa 2. Mimi masikitiko yangu ni kwa wafanyikazi wa Kenya, vijana wenye hawana kazi. Bwana Atwoli, mimi nimeona watu wanaotengeneza barabara, lakini yule ambaye anasimamia katabila ni yule jamaa ametoka China ambaye macho yake ni kidogo, ati ndio supervisor, na tuko na vijana hapa wameshindwa, hawapati kazi. Masikitiko yangu ni uchumi ya Kenya ambaye inaenda kwa sasa. Mimi naakilisha mashambani. Wafanyikazi wa mashambani wanalipwa kupitia kwa mazao yao. Kila ambacho inanisikitisha ni kwamba mazao ya kulima isiponunuliwa na iagizwe kutoka Mexico kama mahindi, nani atalipa mkulima? Mkulima alipe mfanyikazi. Hiyo ndio tatizo. Mimi nataka kuzungumzia vijana. Hata sasa hivi kumari imekuwa ngori, juu hakuna doma zee. Unaambiwa mshahara ni shilingi 12,000. Mshahara ikikatwa NHIF inachukua, NSSF inachukua, unabaki na ngiri kama 6. Sasa hujui utalipa keja ama utashughulikia wife ama mtoi. Tuendelee tusiendelee? Masikitiko yangu Bwana Secretary General ni mtu akiiba kredi 2 ya mayai anawekwa ndani. Tajiri akiiba bilioni 7 anawachiliwa sungukumkusa kwa jukwaa. Ni noma si noma? Inabamba haibambi? Tuchome tusichome? Tukamatie chini tusikamatie chini? Nipeni makofi yangu mazee. Sasa mimi nataka kuuliza kama ufisadi hii, na mimi nataka kushukuru kitu moja kwanza. Mimi nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kuleta Uhuru na Raila pamoja through handshake. Kwa sababu hii vita ilikuwa imeleta chuki hata kwa wafanyikazi. Unapata kampuni moja makabila haikuwa inazungumza. Kukuja hapa Tao ilikuwa imekuwa vibaya. Watu kwa matatu walikuwa wanasengenyana. Lakini tangu handshake ikuje, watu wamekaa pamoja. Unapata maboya hata kama wanachoma, wanachoma pamoja. Nimesema sijasema? Nimesema sijasema? Kwa hivyo mimi nataka nimalizie hapo nikisema tunaunga Uhuru Kenyatta kwa vita yake ya kupigana na fisadi. Nashukuru Raila kwa kumshikilia mkono. Na mazee kama wewe, kama unapora si unapora peke yako, ama ni aje? Wangapi wanashukuru Uhuru kuungana na Raila? Waendelee wasiendelee? Tuwashike mkono, tuwashike, tusiwashike? Tusimame pamoja na wao. Mazee Sonko, we ni best yangu. Mimi kitu moja mimi ningependa kuomba serikali wamshikilie mkono Sonko, Nairobi hii isimame kama city. Hii Nairobi haiwezi kuachiwa Sonko peke yake afanye kazi. Serikali lazima isaidie Sonko, barabara zitengenezwe, watu wapate maji ya kutosha. Miji ya city Nairobi hii ionekane kwamba ni Nairobi ambaye sisi wote tunajivunia. Na mimi nataka kusema Sonko, kama kuna kitu chochote ambacho inatakikana kufanya, sisi wote hapa ni Wakenya na Nairobi ni kwetu sisi wote. Wewe tuzungumza na viongozi tujue ni nini inatakikana kufanywa ili Nairobi hii ionekane ni Nairobi ya kurembeka. Na mazee, mimi nikiona Unye ni mtu mzuri, nataka wafanye kazi na Sonko. Na mimi nataka Sonko wewe ukuje ushikilie Uhuru. Uhuru akiwa hapa, Tinga akiwa hapa, weka katikati. Ya Mungu ni mengi, ya kuku na mayai. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mumeenjoy kishegi kutoka kwa.